Kajala Masanja amekuwa ni moja kati ya maadui wakubwa sana wa Mwijaku. Utakumbuka kwamba Kajala aliwahi kutoka na Harmonize kimapenzi. Tunaelewa ni mahusiano ambayo hayana muda mrefu toka yamevunjika, tunafahamu. Sasa Mwijaku kuna issue ambayo inamhusu ambayo imetokea leo asubuhi majira fulani ya saa 3 ambapo Mwijaku ameenda studio au ameenda ofisini pale kwenye kituo cha Clouds FM, sababu ni mtangazaji wa Clouds FM. So ameenda pale akiwa amevaa mavazi ambayo kidogo kama hayajakaa kimaadili, unajua ilikuwa hayajakaa kimaadili kwa mtangazaji au kwa mtu ambaye anaingia ofisini kwenda kutangaza kutoa kitu ambacho kitakuwa kinasikilizwa na jamii, unaelewa. Lakini pia sio kusikiliza tu, lakini pia hata kutazama, sababu unakuta muda mwingine Clouds inakuwa inaweza ikawa live kwenye Clouds TV au inaweza kuwa live YouTube. So mavazi aliyokuwa amevaa Mwijaku kwa namna fulani hivi yakawa kama hayajakaa kimaadili, unaelewa. So watangazaji wenzake ambao ni Gea Bibu Dahu na Jose Mara wakawa wamemfukuza kwenye kipindi, na sio kwamba wamemfukuza, wakawa wamemwambia kwamba akabadilisha mavazi aliyovaa, aje avae mavazi ambayo kidogo yanaendana na maadili ya Kitanzania. Sasa Mwijaku baada ya kutoka pale aliandika kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaposti ile picha ambayo ya yale mavazi ambayo alikuwa ameyavaa, na alipoposti ile picha akawa ameandika caption kidogo ambapo kama inaonekana kwamba analalamika hivi kwamba labda let's say, I mean, labda wenzake kama wanamkazia hivi, na akahusisha pia labda kwamba kwa sababu Mwijaku sasa hivi tunaona kwamba kwenye hizi harakati za masuala ya tuzo za BET Mwijaku anamsupport sana Burna Boy, na ukiangalia sasa hivi Clouds FM wao wameamua kumsupport Diamond Platnumz. So Mwijaku labda akahusisha vitu hivi hapo, labda kwamba pengine huenda Clouds FM wanaanza kama kumkazia kwa sababu anakuwa amsupport Diamond Platnumz, anakuwa kama anamkazia hivi na vitu kama hivyo hapo. Lakini mbali na hivyo pia Mwijaku ana battle au ana beef ambayo inaendelea mtandaoni ambayo inamhusu yeye na Adam Mchomvu. Unaelewa Adam Mchomvu ameamua kumsupport Diamond Platnumz, lakini Mwijaku anakuwa kama anaingia kwenye peji za Adam Mchomvu, anakuwa anatoa comments za kutangaza kumpigia kura Burna Boy, kitu ambacho kiliweza kumuudhi sana Adam Mchomvu, na ikawa ni beef moja kubwa sana, na Adam Mchomvu akatangaza kumunfollow na kumblock. Sasa moja kati ya watu ambao wameweza sana kuchafukwa na kitu ambacho kinaendelea ambacho kinamhusu Mwijaku ni Kajala Masanja ambaye aliwahi kuwa mpenzi wa Harmonize. Unajua Kajala Masanja na Mwijaku sasa hivi wana beef kubwa sana ambayo inaendelea. Utakumbuka kwamba kama Kajala alikuwa na Harmonize, manake alikuwa ni shemeji wa karibu sana kwa Kajala. Alikuwa ni shemeji wa karibu sana kwa Mwijaku. Kwa sababu ni watu ambao mara nyingi sana Mwijaku na Harmonize wanakutana. Sasa manake Mwijaku anajua vitu vingi sana ambavyo vinamuhusu Kajala Masanja. Sasa baada ya Kajala Masanja kuwa ameachana na Harmonize, Mwijaku kuna vitu ambavyo huwa anakaa kwenye media, anakaa kwenye vituo vya radio na YouTube channels nyingi, anakuwa anazungumza kumuhusu Kajala. Anakuwa ana rahisi labda anazungumza kwamba Kajala ndo kaamini kaachwa na Harmonize, hana chochote, anatapatapa. Labda anaweza kaa pia anaongelea masuala ya binti yake ambaye ni Paula, kwamba mwanae kalelewa vile vile na mama yake, mama yake labda ndo anafanya hivyo na yeye lazima atafanya hivyo. So kwa vyovyote vile lazima Kajala Masanja lazima atamchukia tu Mwijaku. That's why unaweza kaona Kajala amekuja akamind sana na akafly. Unajua kuna issue watu tunasema kwamba adui muombe njaa. Ukiona kuna maadui wawili wanafukuzana kwenye kitu fulani, lazima kuna mmoja ambaye atakuwa anamwombea njaa mwingine. Sasa Kajala Masanja ameweza kufurahishwa sana kile kitu ambacho Clouds FM ameweza kukifanya leo baada ya kumfukuza Mwijaku pale studio. Sasa Kajala alichokuja kuifanya kuonyesha kwamba amefurahishwa na kile kitu ambacho Clouds wamekifanya, alikuja tu akapita kwenye post ya Mwijaku hapa na akawa ametoa comment afu kisha akaiacha, na kuna mtu mmoja akawa amemreply, unaelewa? Kajala alisema kwamba baada ya kuona ile posti ambayo ilikuwa imepostiwa na Mwijaku kwenye akaunti yake ya Instagram akilalamika sana kwamba Clouds FM anachomtendea sio haki. Kajala yeye alikuja hapa kwenye comment akawa ameandika akasema hivi: fukuzeni kazi kabisa hilo shoga. Fukuzeni kazi kabisa hilo shoga. Unaelewa mavazi ambayo alikuwa amevaa Mwijaku ni mavazi fulani hivi ambayo kama amekaa kike kike fulani hivi. Mavazi ambayo mara nyingi tunazomezoea kuona kwa bidada au kwa watoto wa kike wanapokuwa labda leo wako bichi, wako klabu au labda wametoka out sehemu fulani. Ndio mara nyingi sana wanavaa mavazi kama yale pale. Ni mara chache sana kumuona mwanaume ambaye anaweza akavaa mavazi kama yale pale ambayo kwa amevaa Mwijaku na akaingia nayo ofisini. Tumeona vitu kama hivi hapo. Sasa Kajala yeye kuonyesha furaha yake bana, akaja kwenye ukurasa wa Mwijaku akawa ameandika hivyo kwamba fukuzeni kazi kabisa hilo jinga, hilo shoga. Naona manake furaha yake ni kwamba anatamani hata siku moja Mwijaku aje afukuzwe kazi. Ndo anaweza akapata ile furaha, akapata kupumua, kwa sababu inawezekana labda Mwijaku amemkaa kooni. Unaelewa, amemkaa rohoni, unaona vitu kama hivyo hapo. So anaona kama Mwijaku anakuwa kama anamsemea vitu vingi sana ambavyo pengine huenda labda si havina ukweli ndani yake. So kama Kajala anakuwa kama ana mind sana Mwijaku na vitu kama hivyo hapo. Ndio maana unaweza kuona Kajala kafurahi sana na akaja aka comment akasema kwamba fukuzeni kazi kabisa.
Hilo shoga, manake amemchukulia kama Mwijaku ni shoga kwa mavazi ambayo alikuwa amevaa, lakini pia na hata maneno ambayo anakuwa anayatoa toa kwa watu, anakuwa ni speech fulani ambazo zinakuwa kama zimekaa kike kike. Ni kwa mujibu wa Kajala, the way ambavyo ameweza kuandika comment yake hapa kwenye ukurasa wa Mwijaku, unaelewa. Lakini kuna watu pia wakaja wakatoa comments, I mean wakareply. Kuna mtu mmoja lakini comment ya Kajala Masanja hapa kwenye hii hapa posti, comment yake ina likes ina like 35, unaelewa, ina like 35, maana yake watu 35 wamependa kile kitu ambacho Kajala ameweza kukiandika kumuhusu Mwijaku. Lakini kuna mtu mmoja pia akaja akamreply, yeye anasema kwamba alisema kwamba kuna mtu mmoja ambaye alikuja akamreply, yani maana akaandika comment kusupport kile kitu ambacho Kajala Masanja amekiandika. Yeye alisema tu kwamba alisema kwamba kweli hili ni shoga, unaelewa, alisupport kwamba ise hili ni shoga kabisa, yani maana kwamba the way labda Mwijaku ambavyo yuko tunaona mazungumzo yake, uvaaji wake na vitu kama hivyo hapo. So huyu naye anaitwa Kelvin Coates, Kelvin Coates Jr akasema kweli hili ni shoga kabisa, na alikuwa anamsupport Kajala Masanja na vitu kama hivyo hapo. Lakini kuna Mili Anas Basi, yeye aliweka tu emoji ya kushukuru na vitu kama hivyo hapo, akimaanisha kwamba Kajala alichokifanya kitu kimoja kizuri sana. Sasa wewe una mtazamo gani? Wewe unahisi nini kwamba kitatokea baada ya Mwijaku kuona hapo comment ambayo Kajala ameweza kuiandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, I mean kwenye post yake ya Instagram, post ambayo kapost Mwijaku, alafu Kajala akaja akacomment kitu kama hiki hapo. Wewe unahisi Mwijaku atafanya nini? Mwijaku atajibu mapigo au Mwijaku atakaa kimya? Au Mwijaku atareply nini kwenye comment ya Kajala Masanja? Kana mimi Buchosa FM Online TV niweze kukupa vitu vizuri ambavyo vinakuwa vina happen kwenye bonge moja industry hapa ya muziki wa Bongo Flava. Masuala yote ya udaku sisi tunayadondosha hapa kwenye bonge moja channel hapa hivi ya online TV inaitwa Buchosa FM Online TV. Mimi naitwa Maja Sonny The Ambo CEO, lakini pia founder wa Buchosa FM Online TV. I was creating the others, the copy the as I told before. Cha kufanya nini mtu wangu? Subscribe hapo channel ya Kijanja na utakuwa unapata stories na habari nyingi ambazo zinakuwa zinahusu muziki wa Bongo Flava, ambazo zina happen kibongo bongo, lakini hata kama ni nje ya bongo pia sisi wote tunapita tu mtu wangu. Ama nini? Yeah, mtu wangu. Tunafanyaga hivyo siku zote kwenye bonge moja ya channel hapa ya Kijanja kabisa. Ama nene?